Ah, usipite stairs leo msee. Acha nikupeleke juu. Acha nikupeleke juu msee.
Ah, wewe acha, mimi siwezi pita huku jamaa.
Eh? Tupite na lift msee.
Wataka tuingie lift?
Tuingie msee. Ah, buda hizi vitu mimi nakuanga na nimezitambua ni aje. Eh.
Ah, wacha nimshtue, najua hii kitu. Shida ni kumbe ilikuwa imepanda juu. Sasa mimi najaribu nione imeandika G hapo ili tudandie. Ninajaribu kufinya hiyo kitu, haikuji.
Ah, ngoja.
Mlango haifunguki, ngoja. Nifikirie. Wacha nifinye tena. Kuona sasa hii kitu inakataa. Hapo nikapigwa na butwaa sasa. Ile kierere ilinileta hapa sasa nitabidi nirudi nayo. Ai! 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 Na huyu jamaa si nimempima. Ah, ni kama inaitikia. Ah, nabisha mlango, haifunguki. Ai, ingine bado hakuna. Ah, nashinda. Ah. Kumbe at long last kumbe imekuja. Hapa sasa ni pale sasa unasikianga ndume. Sasa kukua mjanja. Si ninajua hii. Si ninajua hii. Sasa hizi button zinanipea challenge. Ah, si kumbe naenda huko ghorofa ya 5. Sasa hapa huyu jamaa wangu amenotice kitu. Lakini sasa ni ile kujifanya morio ule msee. Sitaenda ya 5. Wacha nigonge hiyo 5. Alafu kuna tu vitu mbili tuna face na ndani. Sema kubahatisha. Kumbe at long last kakaingia.
Ah, jamaa kwani uko fiti aje man? Uko fiti?
Si nilikwambia bro.
Uko shida bahatisha.
Ninaenda.
Ai. Na boka najiona na hizi vitu jamaa.
Manze, si alikuwa anatengeneza kitambo. Ikikuwa na shida, ikipiga shot, yeye ndio alikuwa anapigiwa simu, anaambiwa, "Buda, kuja hapa. Kwamua hii kitu." Na anaikwamua. Mzee hapo ndo nilijua vile zinakuanga. Si unaona sasa nimekuingiza sasa hivi ungekuwa umeenda Tuesday.
Ah, sasa sema kiburi sasa. Na si ati ni nini? Hii ni kitu nimebahatisha jo. Sasa huyu murio wangu ameamini kabisa anazijua. Cheki bro.